Naam, hapa ni nyumbani au msibani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, ambapo viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili hapa, na kama unavyoweza kuona hapa ni msafara wa kiongozi ambaye tunamngojea hapa aweze kuwasili, na hii ni Wispoti TV. Ni nani? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa mbali namuona Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameweza kuwasili hapa katika kuomboleza msiba wa aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa ambaye alijiuzulu katika kipindi cha uongozi wa rais huyu Jakaya Kikwete. Hapa tunaweza kumuona Rais Jakaya Kikwete ameweza kuwasili katika nyumba ya au msibani hapa kwa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu hayati Edward Ngoyai Lowassa.
5 vijana ikichemka wakiwa Boys to Men
Naam, hapo anaelekea katika kitabu cha kusaini au cha kuandikisha majina kwa wageni walioweza kuhudhuria.
baada ya mchakato mzito na wa kusisimua, akawa yeye bendera Akawa yeye kanali mstaafu akawa waziri wa mambo ya nchi za nje kwa miaka 10 akiwa anatekeleza sera za Rais Mkapa za kuvutia wawekezaji, akiwa anatoka nchi moja hadi kwenda nchi nyingine kuitangaza Tanzania. Wakati huo
Naam, huyo ni rais mstaafu wa awamu ya tano, kama unavyoweza kumuona yupo hapo katika kitabu cha kuandikisha majina ya wageni au waombolezaji ambao wameweza kufika hapa nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa ajili ya kutoa pole, yes, kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, lakini kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamefikwa na msiba huu.
sasa alikuwa ng'ara kama lakini wakati huo huo akijenga misingi na kutengeneza mitandao ya wanafunzi 600 kuhakikisha wanatimiza ndoto zile ambazo walianza kuziota mwaka na yeye Lowassa akiwa ndio mwenyekiti wa kamati
Ameambatana na mkewe hapo kama unavyoweza kuona.
na hawa walikuwa hawajakutana barabarani, wakiwa pamoja jeshini kule Arusha, vijana ambao walilelewa na kukulia ndani ya chama.
Mtazamaji wa Wispoti TV, kama unavyoweza kuona hapo ni rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mama Salma Kikwete wakiendelea katika kuandika majina kwenye kitabu cha uombolezaji hapa nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Kama unaweza kuona waombolezaji ni wengi ambao wamewasili maeneo haya, na kama unaweza kuona yupo pia DC wa Insta Mwijaku. Yes, Mwijaku naye pia amefika hapa kuweza kutoa salamu zake, lakini kuwapa pole ndugu na familia.
Yako ni waandishi kutoka vyombo mbalimbali vya habari. Leo wangependa kusikia na pole kwa msiba rafiki yako.
Habari ya saizi? Well, nimekuja kutoa pole kwa mke na familia ya marehemu Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu. Nimefika leo kwa sababu na sisi tupata msiba pale nyumbani Chalinze pale. Nadhani mnafahamu Bwana Imani Madega, yeye mnamfahamu kama mwenyekiti wa, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Yanga, lakini Imani Madega alioa mjukuu wetu, amemchukua akitokea nyumbani kwetu. Alifariki, msiba wetu tumeusimamia mpaka jana tumefanikiwa, tumeweza kuzika, na leo tukamaliza taratibu za kawaida za tunachoita sisi tatu. Siku ya tatu tunafanya maombi maalum, tumemaliza, ndio nimetoka kule kuja moja kwa moja hapa. Nimepokea kwa mshtuko taarifa ya kifo. Nilikuwa nafahamu kwamba alikuwa anaumwa, lakini sikutegemea kwamba ingekuwa ingefikia hapa ilipofikia. Wewe namfahamu marehemu kwa muda mrefu, tumekuwa vijana pamoja, tulikuwa chuo kikuu pamoja, nilimtangulia mimi mwaka mmoja nadhani au miwili, atangulia sisi kuingia kwenye chama na baadaye akafuata. Tumefanya kazi wote kwenye chama kwa muda huo wote, na baadaye mimi nikaendelea na shughuli za jeshi, nikarudi tena kwenye chama. Wenzangu aliendelea moja kwa moja kwenye shughuli za chama, na baadaye yeye akawa mbunge na mimi baadaye nikateuliwa kuwa mbunge na naibu waziri, na kwa tukawa wote kwenye baraza la mawaziri. Tulikuwa wote kwenye harakati za kisiasa. Mwaka 95, siku moja asubuhi nikapokea ugeni. Mtoto akaja chumbani akaniambia, baba, kuna wageni. Nikaenda chini nikakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Aziz. Wakaja kuniambia kwamba, msemaje Samuel Sitta, kwamba tunataka muende na Edward Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais mwaka 95. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, lakini mwenzangu lipo kwenye mawazo yake, basi mwacheni aende. Naye akasema na mimi siendi bila ya wewe. Basi iliyobakia tena ndio historia, tumebishana mpaka tukafika mahali tukakubaliana, basi wacha twende. Kwa hiyo tukaenda tukachukua fomu zile tukazijaza, zikarudishwa, michakato ya ndani ya chama. Mwenzangu hakubahatika, mimi nikabahatika kuwemo katika wale watano, na baadaye tukapiga kura kwenye neki nikawemo katika watatu. Tukaenda mkutano mkuu nikawemo katika wawili, tubaki wawili, kura zangu hazikutosha, akapata mzee Mkapa. Mimi nikaja kuwa waziri wake wa mambo ya nje na mwenzangu akaja kuwa baadaye kuwa waziri tena. Basi tumeendelea hivyo na kuweka mikakati ya pamoja sasa ya 2005. 2005 ile ya 95 kiongozi wetu alikuwa Samuel Sitta. Ya 95 tulikuwa na timu kubwa kina Mzee Sitta, kaka Edward na wengineo, na tukateuliwa kugombea. Mwenzangu akaja kuwa waziri mkuu, akamteua kuwa waziri mkuu. Tukapata changamoto katikati, mwenzangu ikabidi akae pembeni, lakini tumeendelea kuwa pamoja, kuwa marafiki, tukishirikiana kwa kila linalowezekana. Well, ameugua, Mwenyezi Mungu ameichukua roho yake. Ninachoshauri tu tuendelee kumwombea, ombea kwa Mwenyezi Mungu aipokee roho yake Aiweke mahala pema peponi. Edward ametoa mchango mkubwa kwa taifa letu. Yaliyotokea ni changamoto katika maisha, lakini hayafuti yale mema na mazuri aliyoifanyia taifa letu. Asanteni.